Basi kwenye mchongo hapo kuna nini?
Yes. Kwenye mchongo shughuli ipo, ndio hapa anatakiwa sasa akae standby kwa sababu mzigo unaokuja sasa hivi ni mzigo mzito, ambapo hapo kwenye mchongo kinachokuja ni swali.
Ehe. Mzito
Umeona hilo swali lina majibu manne, A, B, C na D.
kabisa. Ehe. Mhm.
Unachotakiwa kufanya Suzana ni kuchagua jibu sahihi katika hayo manne. Lakini ukiona majibu manne ni mengi kuliko, una uwezo wa kusema tutoe majibu mangapi? Mawili pembeni, ubaki na majibu mawili.
Yep.
Lakini utakapobaki na majibu mawili ambapo moja wapo linaweza kuwa sahihi, wewe itabidi tukukate shilingi 300,000 iwapo utashinda katika ile milioni.
Mhm.
Sasa unachotakiwa kufanya, ukishona lile swali ndani ya sekunde 10 ya muda wako, kama unaona majibu ni mengi ndio useme punguza, tutapunguza. Lakini sekunde 10 zikizidi hujasema punguza, inabidi ujibu katika yale majibu manne yote yaliyopo.
Yes.
Je, uko tayari?
Nipo tayari.
Haya basi tusipoteze muda.
Yuko tayari wasi. Basi sawa, tumuite Mr.
Mr.
Mchongo.
Mchongo, swali letu la mchongo leo.
Mhm. Swali la mchongo
Yep, swali ni hilo. Je, ni rais gani wa Tanzania alizaliwa mwaka 1922?
mwaka 1922.
Na majibu ni hayo.
Nyerere.
Sekunde zinaenda.
D.
Naam?
Nini?
Nyerere.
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 D.
Wacha tuone.
Sio baba au A au C.
Kashasema Nyerere basi.
Huku hiki kimwekumweku ndio naambia bye bye, hujapata, hajapata bado, hajapata bado, hajapata bado.
Muache Nyerere tuone kama amepatia au amekosea. Sekunde zake zimekwisha.
Ha.
Yahe. Haya Mr. Mchongo, Mr. Mchongo tuambie
Hoyo! Yes, kwa mara ya kwanza hongera sana.
leo 1,000,000 leo. Kwa mara ya kwanza.
Hongera.
Nimefurahi.
Hebu tumsikize kwanza, tumsikize kwanza kucheka.
Ehe.
Umemaliza kucheka kweli? Hebu cheka tena. Kimekwama.
Jamani mwenyewe nimefurahi wasi. Leo gulu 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 imefanya kazi wasi.
Hongera. Gulu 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 gulu.
Ehe.
Nimewambia leo nimevaa nsuli, kwa hiyo nataka mambo yatoke tu.
Yeah. Tumewavalia vitu.
Yaani ni sulopu.